Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu kipenzi chetu mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tutaishi na suratu Al-A'la. Tutaishi na suratu Al-A'la bimaana sabbih isma rabbikal a'la. Tutaisoma kwa pamoja kwa kutumia bayati. Bayati aina gani? Tutaitumia bayati hiyo, alafu baada ya hapo tutaendelea na ratiba nyingine. Kabla ya kuingia katika hilo, wageni walikwa, tunapenda kuambia kuwa hawa waliokuwa mbele yenu ni baadhi ya wanafunzi wa Markaz Al-Hikma Al-Khairi katika kitengo cha kusoma na kuhifadhi Qur'ani tukufu. Alhamdulillah, wanafunzi wanaohifadhi Qur'ani tukufu katika kituo chetu cha Al-Hikma ni zaidi ya wanafunzi 500, ambapo wanaingia kwa shifti mbili. Wako wanaoingia saa 9:30 alasiri na kutoka saa 12 ya magharibi, na wengine kuingia 12 ya magharibi hadi saa 2:30 au 3 usiku. Kwa kuwa leo tuna kipindi maalum, tupo na hawa wachache ambao kipindi hiki kinawahusu, ama wengi tumewaacha wakiendelea na masomo yao madarasani, na insha Allah tutawapata kuwasikia baadhi yao namna gani Allah alivyowapa uwezo wa kuisoma kitabu chake Qur'ani tukufu kwa hukumu zake na kwa sauti iliyo nzuri. Kwa hivyo bismillahir rahmanir rahim, hivi sasa tuingie katika suratu Al-A'la moja kwa moja. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Sabbih isma rabbikal a'la.
Sabbih isma rabbikal a'la.
Alladhi khalaqa fasawwa.
Alladhi khalaqa fasawwa.
Walladhi qaddara fahada.
Walladhi qaddara fahada.
Walladhi akhraja al-mar'a.
Walladhi akhraja al-mar'a.
Waja'alahu ghutha'an ahwa.
Faja'alahu ghutha'an ahwa.
Sanuqri'uka fala tansa.
سنقرئك فلا تنسى.
Illa ma shaa Allah.
إلا ما شاء الله.
Innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa.
إنه يعلم الجهر وما يخفى.
Wa nuyassiruka lil-yusra.
ونيسرك لليسرى.
Fadhakkir in nafa'ati adh-dhikra.
فذكر إن نفعت الذكرى.
Sayadhakkaru man yakhsha.
سيذكر من يخشى.
Wa yatajannabuha al-ashqa.
ويتجنبها الأشقى.
Alladhi yasla an-nara al-kubra.
الذي يصلى النار الكبرى.
Thumma la yamutu fiha wa la yahya.
ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
Qad aflaha man tazakka.
قد أفلح من تزكى.
Wa dhakara isma rabbih fasalla.
وذكر اسم ربه فصلى.
Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya.
بل تؤثرون الحياة الدنيا.
Wal akhiratu khairun wa abqa.
والآخرة خير وأبقى.
Inna hadha.
إن هذا.
Inna hadha lafi as-suhufi al-ula.
إن هذا لفي الصحف الأولى.
Suhufi Ibrahim wa Musa.
صحف إبراهيم وموسى.
Naam, tumesema ya kwamba hii ni moja katika zile maqamat ambazo ziko 7 au pengine zinaweza zikafika 8, bimaana naghma au bimaana sauti zile za kusomea Qur'ani tukufu. Sasa hivi tuulize upande wa wanawake na wanaume. Kuliani kwangu ni watoto wa kiume na kushotoni kwangu ni watoto wa kike. Kitu ambacho nataka nikuulizeni, ni nani mwenye uwezo wa kuisoma sauti hii kiufasaha zaidi? Kama yupo atusomee wadduha wal-laili idha saja kwa sauti hii tumsikie, kwa bayati ambayo wenyewe wanaita bayati kuldi, sio? Haya, nachagua upande wa wanaume. Nani ana uwezo wa kuisoma hii sauti? Anas Abdul Hafidh, chukua maiki, jitambulishe jina lako, una umri gani Na umehifadhi juzuu ngapi?
اسمي أنس عبد الحافظ، أقرأ في مركز الحكمة، عمري 13 سنوات، حفظت 15 أجزاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
Naam. Nani upande wa wanawake anaweza akajaribu kusoma sauti hii? Aliyekwepo atusomee sura yoyote ndogo katika juzuu amma, mwenye uwezo wa kusoma sauti hii. Naam. Ipeleke mic ustadhi kwake. Ustadhi ipeleke kwake mic. Huyo ndo Aziza eh? Haya, soma sura yote katika juzuu amma, sura fupi fupi. Soma Alhaakumut Takathur kwa sauti hii.
اسمي عزيزة، عمري 11، الحفاظ القرآن جزء 7.
Naam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم.
Huyu ana kifefe hata zurtum. Hivi sasa baada ya kumsikiliza Aziza, turudi sasa katika utambulisho. Wanafunzi hawa alhamdulillah, katika hawa wanafunzi wako waliohifadhi Qur'ani nzima, naomba kila aliyehifadhi Qur'ani nzima achukue maiki, ataje jina lake, umri wake na juzuu alizohifadhi. Anakuja hapa mbele, achukue maiki, ajitambulishe jina lake, umri wake na juzuu alizohifadhi. Waliohifadhi Qur'ani nzima.
Jina langu naitwa Swaleh Swaleh, nina umri wa miaka 17 na nimehifadhi msahafu mzima Walillahi alhamdu.
Saleh Saleh ana umri wa miaka 17, amehifadhi Qur'ani nzima, ni mmoja katika wanafunzi wa Al-Hikma, na tunaomba atusomee angalau aya 5 ili tuweze kusikia usomaji wake ulivyo popote pale anapohitaji, kwa murattal ulio mzuri na kwa kuchunga ahkam na makharij alhuruf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير.
Hasbuk. Tunaomba mwingine aje aliyehifadhi Qur'ani nzima. Taban, ndugu yangu Muislam, ndugu yangu mtazamaji, Al-Hikma markazi yetu hii imetoa zaidi ya mahufadhi 15 waliohifadhi Qur'ani nzima, lakini wengi wao washasambaratika, wanawake wameolewa na wanaume washakuwa na kazi zao na mambo yao. Ama leo tutawaona pia katika wanafunzi wa kwanza kabisa waliohifadhi Qur'ani nzima ambao walikuwa wanafunzi baadaye wakageuka wakawa walimu, ndio wanaofundisha watoto hawa wote na wengineo ambao wako madarasani hivi sasa ni zaidi ya wanafunzi 500 katika kituo hichi cha Al-Hikma, Markazul Hikma Al-Khairi, ambapo mimi ndio nilikuwa mwalimu wao wa kwanza nilioanza kuwafundisha. Baada ya kuwaandaa vijana hawa wakubwa waliohifadhi Qur'ani nzima, sasa tumewakabidhi wao kuendeleza gurudumu hili la kuhifadhisha Qur'ani tukufu, nasi tukawa sasa tunabezi katika harakati za mihadharat na da'wa mbali mbali. Naam, huyu ambaye yuko mbele yetu atajitambulisha ni nani na ana umri gani na amehifadhi juzu ngapi.
اسمي عيسى صالح، عمري 16 سنوات،
Ahfadhu.
أحفظ 30 جزءا.
Alhamdulillah. Anaitwa Isa Saleh, ana miaka 16, amehifadhi Qur'ani nzima. Hebu tusomee aya 5 katika Qur'ani popote pale uliposoma ili tuweze kusikia usomaji wako.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون.
Hasbuk. Jazakallahu khaira. Wakati anakuja mwingine katika waliohifadhi Qur'ani nzima, nani anaweza kuniambia Isa Saleh ametumia sauti gani katika kusoma aya hizi? Nani anaweza kuniambia Isa Saleh amesoma sauti gani? Naam. Umekosea. Naam. Mpe mic waseme amesoma sauti gani?
Hijazi.
Tena?
Hijazi.
Amesoma sauti ya Hijazi na ni kweli amepatia. Huyu anaitwa Hashim, Anasema aliyetangulia kusoma kasoma sauti inayoitwa Hijazi. Naam. Anaifuata.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ismi Abdurrahman, umri 15, ahfadhu 30 ajza.
Anaitwa Abdurrahman Muhammad, ana miaka 15 na amehifadhi juzuu 30 wallahi alhamd. Tusome aya kama tatu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. La yasma'una fiha laghwan illa salama ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا.
Hasbuk. Hawa ndio wanafunzi watatu ambao wamehifadhi Qur'ani nzima ndani ya mwaka huu, mwaka wa 2011, kutoka katika markazi yetu hii ya Al-Hikma. Ama baada ya juzuu 30 wanaofuatia ni wale waliohifadhi juzuu 25. Naomba ajitokeze yule aliyehifadhi juzuu 25 ajitambulishe na atusomee aya mbili tatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي عبد الله عبد القادر، عمري 13 سنوات، أدرس في مركز الحكمة، أحفظ 25 أجزاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Hasbuk. Ni Abdullah Abdul Qadir, amehifadhi juzuu 25. Anayefuatia katika wale waliohifadhi juzuu 25.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Adam Saif, umri 16, أتعلم في المركز الحكمة، أحفظ 25 أجزاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم.
Hasbuk. Ni Adam Saif, ni miongoni mwa wanafunzi waliohifadhi juzuu 25 na inshallah ndani ya mwaka huu wanategemea kumaliza Qur'an tukufu. Tunataka sasa hivi mwanafunzi wa mwisho ambaye baada ya juzuu 25 anayefuatia kwa kuongoza kuhifadhi juzuu nyingi, naye si mwingine ni Ash-Sheikh Al-Kabir Suleiman Ibn Umar. Huyu bwana ni shekhe mkubwa sana kama ambavyo unavyomshuhudia, na ana kunia yake, bi maana ana nickname yake, ataisema mwenyewe inshallah nickname yake. Naam, jitambulishe, unaitwa nani, una miaka mingapi, umehifadhi juzuu ngapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ismi Suleiman Umar, umri 10 sanawat, ahfadhu min alqurani alkarim 20 juz'a, walillahi alhamd. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟ قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم. قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين. قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين. قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين.
Hasbuk. Ni Suleiman Umar, ni mtoto mwenye umri wa miaka mingapi? Baba njoo basi, mbona unaondoka? Kaa. Una umri gani umesema? Ana miaka 10. Umri wake ni mdogo kuliko juzuu alizohifadhi. Juzuu alizohifadhi ni juzuu 20. Ni mtoto wa ajabu, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Semeni amin. Msije mkampiga aini bure, mkampiga kijicho. Naam. Lakini cha kushangaza mtoto huyu ni mtundu kupita kiasi, mchokozi, anapenda kuwafinya finya wenzake na kuwapiga, anapenda kuwafichia fichia wenzake ndala zao, viatu vyao. Mwalimu akighafilika tu huyo kampiga mtu konzi kageuka. Lakini pamoja na yote haya, ukishampa mic ukimwambia soma, Masha Allah, semeni Masha Allah. Ana AKA yake, ana nickname yake. Bwana, nickname yako unasemaje bwana? Sema basi. Anaona aibu, mimi nitamsemea. Anaitwa Suleiman AKA mzee wa Mandondo. Unajua mandondo eh? Maharage. Huyu bwana asipokula maharage siku moja atalia kama mtoto na kususa. Kwa hiyo lazima usiku apige ubwabwa na maharage. Mashaallah, semeni. Na mwenyewe amepania mwaka huu amalize msahafu wote. Mwenyezi Mungu amwezeshe, semeni amin. Haya Suleiman, nenda. Sasa hivi naona nirudi kwa mama zangu hawa. Wewe mtoto wa Fadhili wewe, si ndio? Hebu mpelekeni mic mtoto wa Fadhili. Niambie jina lako kamili, umri wako na juzuu ulizohifadhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Jina langu naitwa Zayana Fadhil.
Toa nani hiyo, ongea vizuri. Unaitwa Zayana Fadhil,
Nina umri wa miaka 9, nimehifadhi juzuu 2.
umehifadhi juzuu 2. Soma popote nikusikie.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal قم فأنذر وربك
Rudia tena. Amna ya qum faandhir.
قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Wewe unaitwa nani? Ha? Unaitwa nani? Umehifadhi juzu ngapi? Mpe huyu hapa. Mpe huyu ashika mashafu. Kitambulisha jina lako na umri wako na juzu ulizohifadhi.
اسمي سميحة عادل، عمري 10 سنة، أحفظ السادس جزء،
6 ajza.
6 أجزاء.
Naam. Soma popote pale.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت. ربكم ورب آبائكم الأولين.
Hasbuk. Mpe wa mwisho. Jitambulishe na umehifadhi juzu ngapi na mashafu ikamate, usiweke chini. Nyanyua kichwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nyanyua kichwa tafadhali.
Jina langu ni Salma Abdulrazak, nina umri wa miaka 10, nimehifadhi juzu 5. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ar-Rahman 'allama al-Qur'an, khalaqal insan, 'allamahu al-bayan. Ash-shamsu wal-qamaru bihusban, wan-najmu wash-shajaru yasjudan, was-samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan, alla tataghaw fil mizan, wa aqimul wazna bil qisti wa la tuskhirul mizan, wal arda wada'aha lil anam.
Hasbuk. Hivi sasa nitaingia katika, tumebakisha mambo kama matatu katika kipindi chetu maalum cha leo. Nalo mimi nitasoma alafu ataniambia nani atakayeweza kuniambia sauti gani nimesoma. Tumeelewana eh? Tuko pamoja wazee? Mabibi na mabwana, tuko pamoja? Baada ya hapo tutafanya mashindano baina ya watoto wawili, upande wa watoto wa kiume nyinyi mtachagua nani nani washindane, alafu na huku ikiwezekana watachagua wao wawili tuwashindanishe. Tumeelewana? Alafu mwisho kabisa watakuja walimu watajitambulisha na wao watasoma angalau kidogo. Mimi nitasoma alafu ataniambia nani mwenye uwezo wa kuniambia nimesoma sauti gani. Sikizeni vizuri. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kalla idha balaghatit taraqiya wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq.
Taban atakayekuwa ameshajua tu haraka ananyanyua mkono, afu nitamwambia atasema nani. Mimi naendelea tu mpaka nione mkono wa mtu. Waltafati saqu bisaqi ila rabbika yawmaidhin almasaq. Ni vipi? Huko kimya kabisa. Aniambie wewe mwisho kabisa sauti gani? Sudesi. Haya, ngoja turudi kwa watoto wa kiume, maana nakuonekana nyinyi mnakula sana kachori nyie. Watoto wa kiume, nani mwenye uwezo wa kuniambia hii sauti gani? Khalifa Hamisi. Hebu sogea, chukua mic uniambie sauti gani. Huyu anaitwa Khalifa, jitambulishe jina lako.
Rasti.
Khalifa,
Jina langu Khalifa Khamis na umri wa miaka 11.
una umri? Juzuu 7, mashaallah.
7.
Niambie hii sauti inaitwaje?
Rasti.
Kasemaje? Kapatia amekosea? Hii inaitwa sauti ya rasdi. Sawa? Sasa hii sauti huwa wanaita kwa lugha nyingine sauti ya vita. Sikizeni ilivyokuwa ina vita hii. Sawa eh? Kalla idha balaghati at-taraqiya wa qila man raqi wa dhanna annahu al-firaq والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى. طيب, imeeleweka hiyo eh? Haya, na kwenda kwenye sauti nyingine ya pili. Nani ana uwezo wa kuniambia hii ni sauti gani? Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. Haya, nani anaweza kuniambia hii sauti gani? Kule mtoto wa Umar, jina lako nani? Umar, eh? Umar Abdul Qadir. Niambie hii sauti gani?
Jina langu naitwa Omar Abdulkadir. Nimehifadhi juzu 2. Sauti ni Nahwandi.
Sauti hii kasema Nahwandi. Amepata amekosa? Amepata amekosa? Watoto wa kike, peleka mic kwa watoto wa kike waniambie hii ni sauti gani? Inaitwaje bibie?
Kwa jina
Jitambulishe jina lako.
naitwa Nasra Sultan na miaka 9. Sauti hiyo ni nimehifadhi juzu 5
Umehifadhi Juzu 5. Ehe, sauti hiyo?
Ya Ihjaz.
Sauti hii kasema ni Hijazi. Mnasemaje? Kapata kakosa? Takbir. Hii inaitwaje? Hijazi. Sauti ya pili hiyo. Tunakuja katika sauti ya tatu. Kweni makini jamani. Sauti ya tatu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Dharni wa man khalaqtu wahida. Dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر. Haya, watoto wa kike wanasema safari hii hatukubali na sisi. Haya, wewe jitambulishe jina lako, umri wako, umehifadhi juzuu ngapi? Haraka haraka, alafu uniambie sauti gani?
Kwa jina naitwa Inas Abdul Hafidh.
Ndio.
Na miaka 9, nimehifadhi juzuu 2.
Aha.
Hiyo sauti ni Ajmi.
Hii sauti ni nini? Ajmi. Kapata kakosa? Takbir. Kwa hiyo hapa ni ngoma draw, Waswahili unasema. Mnaona eh? Wamejibu wawili na nyuko mmejibu ngapi? Huku mmoja mmoja kachemka. Ina maana mpaka sasa hivi wanawake wanaongoza. Umeona habari hiyo eh? Haya, tunakuja kwenye sauti ya ngapi sasa hivi? Sauti ya ngapi? Sauti ya tatu. Sauti ya tatu sasa hivi tunakuja. Au ya ngapi jamani? Ya ngapi? Kwani ya kwanza tumesoma sauti gani? Ya pili? Ya tatu? Sasa ya tatu tunakwenda ya nne, si ndio eh? Sikizeni sauti ya nne. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. Watoto wa kiume zamu yao, watoto wa kiume zamu yao. Osama bin Laden, hebu njoo kwanza. Huyu bwana anaitwa Osama. Hebu tuambie Osama bin Laden bin nani?
Kwa jina naitwa Osama Saleh.
Osama Saleh. Ehe.
Natoka Madrasatul Hikma.
Una miaka?
Na miaka 10.
Ehe, 10. Haya, juzu ngapi umehifadhi?
Nimehifadhi juzuu 2.
Juzuu 2. Niambie sauti gani hiyo?
Sauti ya Sika.
Sauti ya Sika.
Sika.
Takbir. Kwa hiyo hapa 2 kwa 2, si ndio? Tunaingia kwenye sauti ya ngapi jamani? Ya tano. Sikiliza sauti ya tano, sikiliza sasa. Sauti ya tano, sikiliza. Sauti ya tano inasema hivi. Inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. Haya, niambieni, maana naona zamu ya wanawake sasa hivi. Zamu ya wanawake. Mpe Salma tuone.
Jina
Ni Salma Abdurazak na umri wa miaka 10. Sauti hii ni Juma.
Juma. Aya we. Hapa leo bwana watoto wa kiume wanapiga bao. Haya. Eba peleka kwa watoto wa kiume. Peleka kwa watoto wa kiume. Hiyo mpe wa mwisho, mpe wa mwisho tuone. Mpe wa mwisho. Mpe wa mwisho tuone. Haya. Ngoja tuwapendelee, unajua hao ndo mama zetu. Ehe, mwanangu niambie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina ninaitwa Shamima Kanan Khan.
Assalamu wa rahmatullah.
Nimetoka Madrasatul Hikma. Umri
Miaka mingapi?
9.
50.
9.
Miaka 9. Ehe.
Sauti hii ni 7.
Kakosea sehemu moja ndogo tu. Kakosea moja ndogo tu. Baada ya kusema saba kasema saba.
7.
Lakini kapatia, si ndio eh?
7.
Haya, hebu subirini kwanza, subirini. Hii tunaiua, tunatafuta sauti nyingine. Hii tutakuja kuitafuta wakati mwingine hiyo. Haya, sikiliza sauti nyingine sasa. Sikiliza sauti nyingine. Tunasoma sauti nyingine, sikizeni. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma yatasaalun 'anil naba'il 'azim الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا. Naam, sauti gani hiyo? Watoto wa kiume, sauti gani hiyo? Hamza.
Mimi ninaitwa Hamza Khalid na umri wa miaka 10, nimehifadhi juzuu 6. Hiyo ni sauti ya Nahwandi.
Hiyo ni sauti ya Nahwandi. Takbir. Ngapi kwa ngapi? 3-2. Lakini hawa walijibu swali moja nusu. Tufanye 3-3, imebaki ngapi? Haya sasa sikilizeni sasa hiyo tumebaki sauti mbili imebaki. Hiyo moja huku moja huku. Sikilizeni sauti hii sasa. Hii ndio finali sasa. Mshindi anapata hii hapa hii. Chocolate. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Sikizeni hiyo. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. Tusimame tuendelee. Imeshaeleweka? Zamu ya nani sasa hivi? Zamu ya wanawake. Zamu ya wanawake. Zamu ya wanawake. Mpe ambaye hajawahi kujibu kabisa. Mpeleke yule pale, yule pale mwisho, yule pale. Jina lako?
Jina langu Zuena Ali, na miaka 10, nimehifadhi juzu ya pili.
Naam.
Hii ni bayati.
Hii ni bayati. Takbir. Haya. Sasa wamebaki watoto wa kiume. Haya, niambieni watoto wa kiume hii sauti gani? Bismillahir Rahmanir Rahim. Naitafuta mpaka nikifanya hivi maka sauti nishaipata. Wannazi'ati gharqa. Tushaisoma ya bado? Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal fajr wa layalin ashr wash-shaf'i wal watr wal layli idha yasir hal fi dhalika qasamun lidhi hijr alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Sauti gani hiyo? Mpeke mcho. Nadim.
Kwa jina naitwa Nadim Shamshu, na miaka 13, nimehifadhi juzuu 10. Hiyo ni sauti ya Swabaha.
La sabah wala masaa. Saba, sio? Okay, imebaki sauti ya mwisho. Na hiyo sasa mnakia mjibu nyinyi wote sauti ya mwisho sauti gani? Sawa eh? Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ها؟ Wow. Sauti gani? Eh? Eh? Wao sasa hivi tunarudi kwenye msomaji. Msomaji gani huyo? Eh? Haya, sasa hivi naomba sasa nifanye kazi ya mwisho. Nafanya kazi ya mwisho, nitasoma sura moja, nitabadilisha sauti. Kila ninapobadilisha atakayejua anyanyue mikono. Sawa? Nasoma. Sikizeni vizuri. Nataka maana hiki kipindi maalum kwa wanafunzi wenye uwezo wa kujua sauti mbalimbali. Ndio maana mko wachache nyinyi, si ndio eh? Sikizeni sasa, mimi nasoma hiyo. Naanza na sauti yoyote hii nitakayoanza nayo iache. Nikibadili tu, nikichange gear kutoka namba 1 kuna namba 2, uniambia hapo unanyanyua mkono. Sawa eh? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ar-Rahmanu 'allama al-Qur'an. Khalaqal insana 'allamahu al-bayan. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. Nimechange sio eh? والسماء رفعها ووضع الميزان